Alikuwa na maana gani? Sangeomba kwa mke wake mdogo kama alikuwa na shida na tendo la ndoa, kwa nini akabaka huyo mtoto?
Ni masikitiko makubwa, mwenyekiti wa kitongoji, mme wa wake wawili, bado ametumia fursa ya kumbaka mdogo wa mke wake.
BMG pamoja daima.
Sisi ndio chama chetu cha Mapinduzi ndio tumempa ridhaa ya kuongoza, halafu amekutwa na tukio kama hili. Kwa kweli mimi nilichukia sana. Tukio yake wanakijiji wanakaa kikao wanamkataa kwamba hatumtaki, hatumtaki. In short, anatudhalilisha kwanza chama cha pili, pili anadhalilisha sana wanawake, kwa sababu kesi kama hii ni kesi namba 2 kwake ya ubakaji. Mimi kama mimi nasimama kutetea chama changu, simtaki, hatumtaki, atoke kwenye uongozi, anakidhalilisha chama chetu.
Yaani kwa kweli sijui ndo nimebakia tu kubong'aa hapa na kushangaa, mpaka na watoto tunajiuliza maisha haya ni maisha gani? Maana tumejaribu kufuatilia inashindikana. Unaona, unapomuuliza yule mlengo anakataa. Yule binti naye ukifuatilia binti anasemaje, mara anachanganya changanya tu maneno, maneno hayaeleweki. Yaani kwa kweli nimejisikia vibaya sana. Maana mtu anapokutuhumu hivi umebaka, vile vile wewe mwanamke umeshazalilika hata kwenye jamii, vile vile na yeye kazalilika kwenye jamii. Maana hata kama akiwa anatuhumiwa, hii ni mara sijui ninaposema ya pili, sijawa na uhakika kamili. Maana na yule binti ambaye sasa hivi aliyemtuhumu hivi amemsingizia nimebakwa, maana alikuwa anaishi kule nyumbani ni muda mrefu. Hata vile vile kama ile tabia nayo, mimi hapa na ilikuwa naishi na wadogo zangu na wameishi muda mrefu mno, mpaka nimewalea nimewakuza mpaka wakaolewa, lakini ile tabia nilikuwa sijaiona kwangu hapa mimi. Maana ukiwa kama kiongozi ukipatwa kama na lile janga, maana wewe kama kiongozi waga wanapata matatizo kama wanakuja hapa mke na mume, unakuja kuyasuluhisha yanaisha, inakuwa kama picha mbaya.
Sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu hata kama ningelikuwa ni mimi, kama nimefanya kitendo kama hicho na uhakika ukawepo, basi sheria ichukue mkondo wake. Kitendo cha ubakaji sio kitendo ambacho ni kizuri katika jamii na hata katika taifa. Kwa jumla, tendo hili alilolifanya la ubakaji ni tendo baya ambalo linapaswa likemewe na lisirudiwe tena hata kwa wengine, kwa sababu tunapombaka mtoto mdogo tunampoteza kimaadili, kisaikolojia, tunamharibu kabisa.
Limeniuma sana. Nilikuwa nasikia sikia tu zamani eti anadanganya watoto, anawapa pipi sijui nini, lakini kwa sasa hivi ni kweli. Halafu amezalilisha wake zake, maana na wanawake wawili, mke mkubwa yupo na mke mdogo, na tukio limetokea kwa mke mdogo. Kama na yeye mwanamke mdogo kweli analifumbia macho kwa mme wake, ni vibaya, hajengi, anabomoa mpaka mtoto mpaka na mchana sehemu za siri. Alikuwa na maana gani? Sangeomba kwa mke wake mdogo kama alikuwa na shida na tendo la ndoa, kwa nini akabaka huyo mtoto? Na wakati ana wanawake wawili, angeenda kuomba kwa mke mkubwa au mdogo akapewa, sio kuzalilisha hivyo watoto.
Sasa tunamwandikia PFC kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Kumwandikia PFC akaenda kupata matibabu hospitalini pale kituo cha afya Kisesa. Pia na penyewe nilifuatilia ili kuweza kujua ni kweli amebakwa au la, lakini kwa maelezo ya madaktari na wenyewe pia walithibitisha kweli mtoto amefanyia hicho kitendo.
Ni masikitiko makubwa sana, mwenyekiti wa kitongoji ambaye ndio mlinzi wa usalama wa watu na mali zao haaminiki. Ni masikitiko makubwa, mwenyekiti wa kitongoji, mme wa wake wawili, bado ametumia fursa ya kumbaka mdogo wa mke wake, mtoto wa shule wa darasa la 6 mwenye miaka 12 ndani ya nyumba yake. Na kinachosikitisha, huyu mke wake mdogo akanyamazia, majirani wakanyamazia, lakini baadhi ya raia wema wakaona kitendo hiki hakikubaliki na wakaweza kutoa taarifa. Niiombe jamii, vitendo vya ukatili wa aina yoyote bila kujalisha vimefanywa na nani, iwe ni mwenye dhamana, iwe ni mtu, havikubaliki na ni kinyume cha sheria. Wasivinyamazie kwa namna yoyote. Lakini pia inapokuja kwa watu wenye dhamana mbalimbali walioaminiwa na wananchi na serikali, ni vizuri sheria ikachukua mkondo wake. Tuombe wenzetu wa jeshi la polisi, uchunguzi na upelelezi wa tukio hili Uharakishwe na hatimaye hatua pia za sheria ziweze kuchukuliwa kwa muda stahiki, kwa sababu athari alizozipata huyu mtoto hakuna namna ambavyo unaweza kwenda kuzirejesha katika wanafunzi wake, kisaikolojia, niwe pia katika ndoto zake za kimasomo.
BMG pamoja daima.